يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Ni katika mwendelezo wa durusi zetu juu ya mada ya ahkami tajwid. Inshallah tuliangalia kipindi kilichopita al-idghamu bighunna. Leo inshallah tutaangalia al-idghamu bighairi ghunna, idghamu ambayo haina ghunna. Anasema idghamu hii ina herufi mbili. Herufi yake ni ra na lam. Tuangalie mifano tutaijua zaidi inshallah. Mfano wa lam pindi inapokutana na tanwin. Mfano khairul khairul lahum, khairul lahum. Tunaona kwamba sijaweka ghunna. Ghunna ni ile oh, oh, sauti inatoka kwenye pua, sijaiweka. Khairul lahum, maana tanwini imekutana na lam, lam inakuwa inaingia shadda. Tuangalie mfano hiyo wa lam pindi inapokutana na nuni sakina. Famallam, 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 maanake nuni nimeitia katika lamu. Famallam. Na mfano wa ra, ghafurur rahim, ghafurur rahim, sijaweka ghunna. Na mfano wa nuni sakina kwenye ra, mir rabbihim, mirra, mirra, tunaona kwamba nuni sijaitamka kabisa katika hii aya. Mir rabbihim, hii ndio idghamu bi ghairi ghunna, idghamu isiyokuwa na ghunna, kwamba unaingiza herufi ya ima lamu ima ra katika, unaingiza tanwini katika lamu au ra bila kuweka ghunna. Hiyo ndio ilikuwa mada ya idghamu bi ghairi ghunna. Sasa insha Allah tuone iqlab ambalo ni kundi la tatu katika yale makundi manne ambayo tumeona. La kwanza ilikuwa ni idhhar, tukaona al-idgham. Idgham tukasema imegawanyika sehemu mbili, imegawanyika katika idghamu bi ghunna na idgham bi ghairi ghunna. Insha Allah la tatu ni al-iqlab. Al-iqlab maana yake ni nini? Al-iqlab katika lugha inasemwa ni tahwilu shay'in an wajhi, ni kubadilisha kitu katika asili yake ya mwanzo. Yaani kitu kipo katika asili yake ya mwanzo tunakibadilisha. Ama katika elimu ya tajwidi anasema tahwilu nuni sakinati au tanwin, ni kuigeuza nuni sakina au tanwini miman, kuwa mim. Tanwini au nuni sakina unaigeuza inakuwa mim. Idha waqa'a ba'daha, ikija sasa baada ya hiyo tanwini au nuni sakina, ikija nini? Ikija harfu ba, ikija harufi ya ba. Na iqlabu ina herufi moja ambayo ni ba, ndio ilivyotajwa hapa. Kwa hiyo tuangalie sasa mfano wake wa ba na jinsi gani tunaigeuza hiyo herufi. Ba pindi inapokutana na tanwini, tanwini ikutana ba, alimum, alimum, ona alimum, alimu, alimu, alimum bidhati sudur, alimum, alimu, mimu ya neno, mimu ya pili tumeongeza ya iqlab, alimum bidhati sudur. Na mfano wake ikikutana na nuni sakina, mim, mim, mim ba'd, mim, mim, mim ba'd, manake hii nuni nimegeuza kuwa mim tamaman, yote kamili, mim ba'd. Hiyo ndio ilikuwa iqlabu. Kwa hiyo insha Allah mifano ni michache, unaweza kuleta Qur'an tukufu insha Allah. Wakati unasoma Qur'ani jaribu kuyavuta masomo tunayosoma, alafu yafanye kazi ya Qur'an tukufu, Allah atakusaidia insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.